Makumi ya raia wa Uganda wamekamatwa na polisi wakati wa makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji kama ishara ya kupinga ufisadi. Vijana ambao wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa ajira na kupanda kwa gharama ya maisha walibeba mabango wakitaka spika wa bunge ajiuzulu. Hapo jana kiongozi mkuu wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine alisema kwamba vikosi vya usalama katika mji mkuu Kampala vilikuwa vimezingira makao makuu ya chama chake katika mkesha wa maandamano hayo. Aidha, Rais wa Uganda Yoweri Museveni Jumamosi wiki jana aliwatahadharisha waandaaji wa maandamano hayo kwa mipango yao ya kufanya maandamano. Kwa kiasi fulani wamechochewa na wenzao hapa nchini Kenya ambao wamekuwa wakiandaa maandamano makubwa dhidi ya serikali.